PTV Tanzania. PTV Tanzania.
Hey hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania.
Mambo vipi? Naitwa Diana Wasili za Familia, unaangalia PTV Tanzania.
How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania. PTV Tanzania.
Hello, naitwa Leila, unaangalia PTV Tanzania. Usisahau ku like, ku comment pamoja na kusubscribe.
Unasikia ngoma ile, mwaiona hiyo au sio bwana? Ile ni burudani.
Unaiona hiyo nini?
Burudani. Msikize mzee Mondi. Na ndio maana ukienda kwenye klabu yoyote unakuta ngoma za Mondi zinapigwa, watu wanaruka. Kwa sababu huwezi ukacheza ngoma tu umekaa hivi. Wewe kila siku ukaimba bolingo. Kila bolingo Christian Bella amepotea. Si umeelewa? Kwa hiyo ina maana sisi tunamsikiza Mondi kwa sababu anatugia burudani na tunaruka.
Tunaruka majoka.
Tunaruka majoka. Kwa hiyo ina maana Mondi ataendelea kuwa fundi japokuwa atampiga sana vita, lakini yule jamaa ameutangaza muziki wa Tanzania. Na wasanii wengi wakitoka huko wanakuja kumfuata nani? Mondi, na wanafanya naye collab. Ngoma nyingi sana. Kwani kuna lazima uangalie ngoma za uchi za Diamond? Ngoma ngapi amefanya hakuna mavideo kuna ambao wanakaa uchi.
Unampa nafasi ya ngapi Simba kwenye game?
Simba mimi kwa sasa hivi nampa nafasi ya kwanza. Kwa kila mfalme na zama zake. Alikiba alikuwa ni mfalme, sasa hivi kashapita. Kashapita sasa hivi.
Alikiba.
Kashapita sasa hivi.
Hayupo kabisa.
Yaani sasa hivi ili uwe msanii mzuri kuna matangazo mengi unapata. Je, Kiba na matangazo gani ambao makubwa?
Hana hata ubalozi.
Ubalozi gani anao ambao mkubwa? Lakini Mondi unakuta makampuni makubwa anampata kwa sababu gani? Ili upate nani lazima kumwangalie Mondi. Lazima umpekue Mondi ndio unajua kabisa bwana hapa kuna artist fulani.
Sogea kidogo, kusogea.
Kwa sababu kwanza Mondi anajua na anajituma, akipanda kwenye stage yule bwana anacheza kweli. Anajua mimi nafanya kitu fulani.
Kichafua.
Umeona bwana? Na ndio maana sasa hivi wamemtengeneza nani? Konde Boy. Konde Boy anajitahidi naye aje ashindane na yule bwana Simba. Umeona? Lakini yule Konde Boy ataendelea kuwa mtoto tu wa nani? Wa Simba. Si umeelewa? Kwa sababu kwanza siku zote copy itaendelea kuwa copy. Original itaendelea kuwa original. Ina maana Diamond ni original, Harmonize ni copy ya nani? Ya Mondi. Kwa sababu ina maana mwanao ataendelea kuwa mwanao tu. Hata kama atakuwa bouncer vipi, wewe utampiga hata kwa maneno.
Sasa nani bounce up?
Bouncer ni Harmonize.
Bouncer.
Ndio anatumia nguvu nyingi. Nini? Ilibidi kwanza atoe respect kwa Diamond kwa sababu Diamond ndio alimuonyesha mji mpaka akaujua mji. Kwa sababu wewe angalia background yake, si umeelewa? Anatamba kwa sababu ya Mondi. Bila Mondi Harmonize sidhani kama angejulikana. Na hata kama wewe leo ukisema bwana mimi nataka niimbe, Mondi akikutangaza tu bwana msanii mpya, basi kila mtu anamwangalia huyu nani?
Nani huyu? Ana mpya gani?
Kwa hivyo sisi muziki tunataka ladha, tunataka kuruka. Umeelewa? Na ndio maana sometimes ukienda kwenye masingeli watu wanaruka. Hakuna mule si muziki wa masikitiko wala nini wala mapenzi. Ukitaka mambo ya masikitiko wasikilize kina Marijani Rajabu, kina Mbaraka Mwinshehe Mwaluka, muona kina Mwidini Ngurumo ndio wasikilize. Lakini sasa hivi sisi tunataka ngoma za nini? Za burudani. Na ndio maana unakuta event zake akizifanya watu wengi wanakusanyika. Umeona bwana, viingilio vyake vinakuwa vikubwa. Hakuna msanii ambaye anaingiza nani kama Diamond. Diamond ana mashabiki wengi. Japokuwa watu wanambeza nini, lakini ndio iko hivyo yani. Umeona bwana. Kwa hiyo ina maana huwezi ukambeza mtu kwa anajua, na ndio kila siku bwana, wewe Diamond kafanya hivyo watu wanaangalia. Diamond anamvisha pete Zuchu watu wanaangalia kwa sababu yule fundi. Umeona bwana. Wewe yule nini yule fundi na ana lebo kubwa. Umeona bwana. Kwa hiyo ina maana huwezi kusema eti Kiba yuko juu, muziki yani kila siku anafanya ni kitu kile kile.
Alikiba.
Alikiba anafanya kitu kile kile. Unasema mimi simbi mapiano. Na sasa hivi mapiano anaimbwa kwa kila sehemu nyingi, ukienda kingingi unasikia mapiano. Kwa sababu asili yetu sisi Tanzania, ina maana unaangaje? Sasa hivi nchi fulani wanafanya kitu gani? Wanafanya kitu fulani. Na sisi tunafuata. Umeona, lakini tunatengeneza kivyetu sisi Kitanzania. Si umeelewa? Kwa hiyo maana Diamond sisi acha tumpe heshima yake kwa sababu kwa utangaza muziki wa Tanzania umeenda juu kimataifa.
Apewe heshima.
Apewe heshima, yeye ni king of music wa Tanzania. Kama unavyosema Michael Jackson, nchi tofauti tofauti. Umeona? Kwa sababu ana usubutu wa kufanya. Ili uwe artist mzuri lazima uwe na usubutu. Na Diamond ana usubutu wa kufanya na anautangaza muziki wa Tanzania. Na ndio maana sisi katika music huwezi ukazungumzia sanaa katika nchi za watu bila kumtaja nani? Diamond. Kwa hiyo ina maana muziki unaweza ukawa na sauti nzuri ukawa na nini, lakini ukawa sio fundi. Unaweza ukawa mzuri katika kuimba kuliko mtu yote. Umeona bwana? Lakini ukawa ujanja una katika music. Diamond ni mjanja katika music, na ndio maana ukipita sehemu nyingi katika magari katika nini, lazima utasikia ngoma za Diamond zinapigwa, sio za Alikiba. Yeah. Yaani ndio iko hivyo, wewe chunguza kokote pale. Lakini sasa Bongo kumekuwa kuna ushabiki.
Wewe unaweza kuwa unafanya kitu kizuri, unajua kuna wengine wanakupenda, wengine hawakupendi. Mimi napenda mtu ambaye anafanya vizuri, anaendana na wakati. Umeona bwana, kama ukicheki na kina J-Boy sasa hivi kina nani wanakuja kwa kasi kwa sababu wanafanya vitu, kwa sababu sasa hivi style mapiano. Wewe unasema mimi mapiano siimbi. Anasikiza nani mziki wako? Watu wanataka mapiano. Umeona kuna kipindi yuko Kwaito, watu walikuwa wanasikiza Kwaito kwa sababu watu wanaendana na soko linavyokwenda. Na ndio maana unakuta Diamond ana matangazo mengi kuliko msanii yeyote. Si umeelewa? Kwa hiyo ina maana lazima tumpe congratulations Diamond Platnumz kwa sababu anautangaza mziki. Yeah.
Sema jamaa, inasemekana kwamba jamaa yani analoga loga, yani booster.
Hapana, masuala ya kuloga kwanza nikwambie swala katika sanaa. Kwa sababu kwanza sanaa asili yake sio yale, sio mambo ya dini. Si umeelewa? Yale sio mambo ya nini ya dini. Yaani ukishaingia katika sanaa ya music, ina maana ushajitoa katika masuala ya mahusiano wewe na dini wewe ni tofauti. Kwa hiyo ukiamua kufanya sanaa ya muziki, fanya sanaa. Umeona? Na haya masuala ya kuloga yanakuja automatic. Kila mtu ana imani yake. Umeona? Wewe huwezi ukasema eti unaloga alafu ujui. Utaishia hapo hapo. Unaweza ukaenda kuloga alafu ujui. Uchawi utakusaidia nini? Uchawi utakuwa una maana. Ili unaloga lakini wewe mwenyewe unajua. Diamond anajua, sio kwa sababu ya uchawi. Kwani wachawi wapo wangapi? Wachawi wapo Sumbawanga, wapo Mbeya, wapo wapi? Mbona hawaonekani? Kwa sababu hawajui. Wewe brother unaweza kuwa mganga wa kienyeji. Sawa? Wewe si mchawi. Lakini mbona hatukusikia wala hatukuoni? Kwa sababu hauna kipaji na hujui. Diamond ana kipaji. Anajua. Na ndio maana watu wengi wanamsupport, wanampenda. Yale maneno ya majungu tu, lakini Diamond ni fundi, anajua katika muziki wa Tanzania, anatutangaza kimataifa.
Huyo jamaa fundi.
Anatutangaza kimataifa.
Alikosa tuzo.
Anatutangaza hayo si mambo anakuja tu yenyewe. Umeona bwana, hayo mambo anakuja. Alikiba ni msanii mzuri, umeona, wa kitambo, ni king of music, lakini sasa hivi Diamond anampita kwa sababu Diamond anafanya na anajua nifanye nini ili mradi muziki uende mbele. Na ndio maana utakina Zuchu kina nani wanapanda kwa sababu ya nini ya Diamond.
Ukiangalia mwanamuziki Diamond Platnumz sawa anafanya vizuri, lakini inasemekana kwamba nyimbo za Mondi huwezi kukaa ukaangalia na watoto. Yaani unapokuwa unaangalia nyimbo ya Simba Diamond Platnumz unamwambia mtoto toka nje niangalie nyimbo ya Mondi kwa sababu ya mambo fulani mle ndani.
Kwa nini kuulize swali, muziki dini? Muziki sio dini. Kwa hiyo ina maana swala la muziki mimi sijaona labda Alikiba anachokifanya, labda je, kuna nyimbo ambayo anaimba, labda mfano akiimba nyimbo ya mapenzi aimbe na mwanamke labda. Si ma video queen wanakuwepo? Je, ukiangalia katika sheria za dini zinaruhusu? Haziruhusu. Kwa hiyo ina maana sisi tunaenda na wakati, kwa sababu sisi music asili yake tumeiga kwa wenzetu huko Marekani wapi. Kwa hiyo ina maana unaangalia kina Jay-Z wamefanya nini, wamefanya hivi. Kwa hiyo kila mmoja anapenda anachokipenda. Kwa hiyo mimi naweza nikapenda mashairi yake, mfano mashairi ya mapenzi. Najua video iko hivi, naweza nikakaa na labda na mke wangu na mpenzi wangu tunaangalia. Si umeelewa? Kwa hiyo inategemea na kila mmoja video yake anaisupport vipi yani na anaitengeneza vipi. Yeah.
Sema bwana Simba sasa hivi anachoimba kama akieleweki hivi, mambo ya Gidi sijui anachukua anaweka wa, yani kama ni nyimbo ambazo yani hazieleweki eleweki hivi.
Kikubwa sisi tunataka ladha tu, burudani. Kwa sababu sisi unaweza kuwa unasikiza mfano muziki wa Michael Jackson, lakini anachoimba uelewi. Unafuata zile beat na vionjo vya music.
Naona jamaa anapita na gunia hapa
Kwa sababu ipo anatafuta. Umeona?
Bwana, neno moja kwa mwanamuziki Diamond Platnumz, aongeze kitu gani na apunguze kitu gani?
Diamond Platnumz aendelee kuongeza juhudi. Kwa sababu ile ni music, aendelee kuongeza juhudi na aendelee kukuza vipaji. Ina maana kama kuna watoto wanataka nafasi, basi ete ajizi awape nafasi, waendelee kupaa. Waendelee kupaa, na ndio maana ukiangalia kama atakupa nafasi Diamond lazima utakuwa msanii maarufu na utapanda tu. Na hata ukiangalia ule nani wanamuita nani yule ndugu yake Harmonize wanamuita nani yule Harmorapa. Harmorapa akaona mimi nipate umaarufu nijifanishe na nani? Na Harmonize. Lakini Harmonize alimkataa. Umeona?
Kataa ndugu yake.
Alimkataa ndugu yake na Makonde mwenzie. Umeona?
Bwana.
Yule ni Makonde mwenzie kamkataa. Lakini sasa akaona ili nipate umaarufu, kwani kuna wangapi walifanana na Harmorapa?
Jamaa sura.
Si wengi tu. Umeona? Lakini akaona mimi nipate umaarufu niende kwa nani WCB pale ndio nitapata umaarufu. Na kweli Harmorapa sasa hivi hata anachokiimba hakuna, lakini anajulikana Harmorapa, Harmorapa, Harmorapa kwa sababu kapitia WCB kwenye lebo ya nini? Kwenye lebo ya umaarufu. Kwa hiyo ndio iko hivyo yani.
Jina nani bro?
Mimi naitwa Dula DC au Baba Joali.
Dula DC. Hapo kwenye DC hapo, DC wa Instagram ama
Mimi DC wamenipa kwa sababu mimi ni boxers, mimi ni mchezaji bondia, mimi ni boxer, ni champion.
kidogo, hebu tupe kidogo nani hapo.
Mambo ya boxing.
Angalau hata.
Mambo ya boxing mimi sina nanyosha mikono hapa na nakataa na kama. Yani si ndio asili yetu, kwa sababu hii Tandika toka kipindiko machampion wapo.
PTV Tanzania. PTV Tanzania.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania.
Mambo vipi? Naitwa Diana Wasili za Familia, unaangalia PTV Tanzania.
How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania. PTV Tanzania.
Hello, naitwa Leila, unaangalia PTV Tanzania. Usisahau ku like, ku comment pamoja na kusubscribe.